Afrika Mashariki usafiri wa reli unatumika kwa chini ya 10%. Kwa hiyo asilimia zote zilizobaki ni usafiri wa barabara. Na wakati mzee Museveni amezungumza, wale ni money eater. Kwa hiyo mnaweza mkajua ni kwa namna gani tuna spend a lot of money katika kuweka investment katika barabara, lakini we spend also another enough money kwa ajili ya kufanya rehabilitation kwa kila mwaka. Lakini pia hata process ya kuconstruct barabara is too expensive. Ni lazima uanze na feasibility study, detailed design, update detailed design and so on and so on, and that's money. Kwa hiyo hizi zote ni challenge ambazo ninafikiri katika mazungumzo ya kuleta mabadiliko ndani ya East Africa Community zitakuwa considered. Lakini nimeambiwa pia wastani wa nchi wa bei kusafirisha kwa mfano container moja la 20 foot kwenye nchi za Afrika Mashariki umbali unaofikiwa kilomita 1500 ni dola za Marekani 5,000, ambapo ni sawa na gharama za kusafirisha container kama hilo kutoka nchini China kuja Tanzania zaidi ya kilomita 9,000. Ni lazima tujiulize tatizo liko wapi? Tunapojadili mipango hii mizuri ya kuendeleza infrastructure zetu, ni lazima tuzijue hizo challenges zinazokuja baadaye. Lakini pia kwa mujibu wa ripoti ya maendeleo ya Afrika 2015 African Progress Report, gharama za nishati za umeme ni dola za Marekani senti 0.12 nchini Marekani na ni senti 0.15 nchini Uingereza. Wakati mtu maskini katika nchi za Afrika zikiwemo nchi za Afrika Mashariki anagharimu mara 10 ya kiasi hicho kupata nishati. More than 10 times. When you multiply 0.12, it means it's more than 1.2 cents. Hii ni kwa nchi za Afrika. Hii nayo ni challenge kwa sababu ni lazima tuangalie. Tunataka kutengeneza viwanda, kuzifanya nchi zetu ziwe industrialized. Tutaweza kucompete na nchi ambazo gharama yake ni 0.12 cents, wakati sisi is 10 times more. Haya ni maswali ambayo sisi ndani ya East Africa Community ni lazima kila mmoja wetu tujiulize, je, tutafika hapo? These are the challenges. Lakini pia tafiti zinaonyesha gharama ya juu ya umeme zina cost kuongeza gharama ya uzalishaji na hivyo zinashusha pato la taifa kwa 2% na kuongeza gharama za uzalishaji kwa 40%. Sasa kama pato la taifa linashuka kwa 2% na gharama ya usafirishaji inakuwa 40 times percent, hizo nazo ni challenge. Tunapopeleka miradi kama hii, tunapodiscuss katika miradi hii, ni lazima ndani ya East Africa Community viongozi, Secretary General, mawaziri, makatibu wakuu na sisi marais, ni lazima haya tuyaweke maanani. Je, tutaweza kucompete ikiwa gharama za uzalishaji katika nchi za Afrika hasa East Africa ni 40% kubwa ukilinganisha na mahali pengine? Mimi nawashukuru waliowakilisha, wamezungumzia barabara nyingi na sitaki kuzizungumza hapa kwa ajili ya time, lakini tujiulize, kwenye mwaka 2014 mlipokutana marais, mimi sikuwa rais wakati huo, mkaweka miradi ya barabara zaidi ya 2000 na kitu, na katika ripoti hapa wameeleza wametekeleza only 14 projects. Tulitakiwa kabla ya kuanza kuleta programu nyingine za barabara tujiulize kwa nini miradi mingine haikufanikiwa.
Tulitakiwa tuangalie merits na demerits. Tunatakiwa tuangalie the challenges, kwamba kwa nini tunazungumza sisi marais wa East Africa Community tunapitisha miradi na implementation yake haipo, kwa sababu kama una miradi 14 tu iliyokamilika, mingine iko kwenye progress almost 7 according to the report, wakati tulipeleka mingi, maana yake kuna problem. Sasa viongozi na Secretary General alitakiwa aangalie hizo problem badala ya kuja tena hapa kuomba tena kitu wakati tunajua katika miradi hii tuliyoiomba kwa vyovyote haiwezi kutekelezwa yote. Inawezekana it will be less than that. Ni lazima tujue challenges behind ili kusudi tujue namna ya kutackle hizo challenges na kuweza kwenda forward. Hii ni challenge kwa secretariat kwamba msitueleze maneno tu ya kuomba, mtueleze pia na maneno ya challenge yanayowahusu ninyi na yanayohusu challenges ndani ya East Africa Community. I'm sorry, lugha yangu is not always very good. I'm not a good politician anyway. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu afya yamezungumzwa mengi na mimi nakubaliana na wewe kabisa the challenges ambazo umezizungumza katika afya. Sisi Tanzania tulijaribu especially katika miaka miwili iliyopita kuongeza ile budget ya afya kutoka kwenye bilioni 31 mpaka bilioni 269. Lakini problem ambayo tunaiface ni hiyo ambayo umeanza kuishughulikia wewe Mheshimiwa Museveni, kwamba fedha zote tunazozitenga kwa ajili ya afya 269 billions ni lazima tuagize madawa pamoja na equipment za afya by 100%. Kwa hiyo we collect, lakini we have to give that money to others. Tunashukuru wewe hapa una kiwanda cha kutengeneza distilled water, zile infusion za maji za drip, angalau huwa tunaagiza Uganda. We thank you very much. Zingine zote tunaagiza nje ya Afrika Mashariki. Nimemwona hapa rafiki yangu, ndugu yangu Mfuruki ambaye ana represent private partners, PPP, private people to do business. Kwangu hawajaja for the last 2 years. Sasa the room is there. Ninashukuru kwamba kuna private people ambao wako hapa. Come to Tanzania. We have more than 269 billion ambazo tutakuwa tunazitoa kwa ajili ya kununulia madawa. Kwa hiyo saa nyingine nitoe challenge kwa hawa private. They talk too much. And I think they are always after profit maximization. Let them come to the reality. Wafanye investment ya kweli kwa sababu opportunity ipo. Lakini panapotokea kwenye conference kama hizi, they will always complain. They will always complain. Kwa hiyo Mfuruki, njoo invest kwenye nani hii na investors wengine. Sasa mengi yamezungumzwa hapa kuhusu investment katika afya, siwezi kurudia. I really concur with them, nina support 100%, lakini kuna mambo mengi ya muhimu ambayo tunatakiwa pia kuyaangalia. Mheshimiwa Rais wa Uganda na mwenyekiti wetu, ni wazi kuwa ili kutekeleza miradi hii ya miundombinu na kuimarisha huduma za afya, kiasi kikubwa cha fedha kinahitajika. Na sote tunafahamu kuwa moja ya changamoto kubwa zinazoikabili sekta hizi ni fedha. Na kama ulivyoona estimate iliyotolewa hapa ni 78 point something billion USA dollar, na zilizopatikana ni less than 4 billion.
Transformation for restoration. Once in the ruins and defense, but now the
Representative of Africa Healthcare Federation that represents 45 countries,